Lakini ile dawa ilichanganywa na bangi. Sasa nikaanza kuwa navuta ile bangi. Sasa
Ya Hezekia hiyo.
Yesu atusaidie sana.
Ya Hezekia.
Nikawa ninaivuta ile bangi mara kwa mara. Sasa nikiivuta kulikuwaga na hali fulani inanitokea kizunguzungu. Alafu ninapovuta hivi kizunguzungu ghafla ninapoteza ufahamu kabisa. Ufahamu unapotea.
Basi Wasukuma Mungu awasamehe.
Ukishtuka kuna mapovu meupe hapo umeacha, yani ile dawa ikikukali sasa
Hezekia. Na Hezekia alipewaga.
kuna povu povu hivi meupe umeacha sasa. Sasa ile hali baadaye sasa nilipokuwa afadhali nikatoka pale nyumbani nikakimbilia kwa mama. Sasa nikaenda kukaa huko, zile dawa nikaachana nazo. Nilipoachana nazo ile hali ya kuwa naona kizungu kizungu
Sawa.
kizunguzungu nikawa sioni tena.
Umeeleweka?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikawa sioni tena. Alafu baada ya kwenda kule kwa mama, maana akili sasa ilikuwa imeharibikiwa. Nimeharibikiwa sana akili. Nikawa nakunywa pombe. Ndio zile za kununua madukani nikiwa pale kwa mama tuli pale. Nikawa natumia zile pombe. Sasa lakini namshukuru sana Mungu, namshukuru sana.
Amen.
Nilipookoka tu ndo niliachana na hivyo vitu, lakini na ile hali ilitoweka. Lakini baada ya kufika hapa nilianza kuhisi kinanili kizunguzungu, kichefuchefu, nikaanza kujiuliza nini nini, nikaanza kukumbuka sasa kutokana na lile somo alilofundisha baba. Nakumbuka ilikuwa ni siku ya Jumapili ya wiki ile iliyopita. Nilitapika sana siku hiyo. Nilitapika baada ya kucheza sana sana ile hiyo jioni, nilitapika sio kawaida, nilitapika sana. Nikaona hata mwili umekuwa mwepesi, ile na ile hali ya kuona kizunguzungu sioni tena. Namshukuru sana sana Mungu na hilo somo ninamwomba sana Mungu azidi kulifungua, na ninamwomba sana Mungu lile somo nizidi kulitendea kazi.
Amen.
Haikuwa rahisi, yaani haikuwa rahisi kabisa mimi kuwa hivi. Ninajiuliza ningekuwa wapi sasa mimi kama ningebaki huko, kama kweli bangi mimi nilizivuta, kama pombe kweli mimi nilipitia, uzinzi, ukahaba, jamani, nani, yani nafikiri yani Mungu ni mwema sana. Namshukuru sana Mungu
Amen.
kwa hili somo la baba. Nakushukuru sana baba kwa ajili ya somo hili. Najua na naona kwamba Mungu alikuwa na makusudi makubwa sana na mimi kunileta mahali hapa.
Amen.
Nashukuru sana sana sana. Vitu vingi nilikuwa sivielewi kwamba naumwa umwa kwa ajili gani, lakini nimekuja kuelewa ni kwamba makosa. Ndio maana sasa nikaanza kuyakumbuka, nimefanya mangapi, nimekosea kule nyuma, niliwahi kufanyaje. Haya, baada ya kufundishwa lile somo nikaanza kukumbuka niliwahi kufanya hivi na hivi, nikaanza kumwomba Mungu, naomba unisamehe kwa sababu yani kama mabangi, yani kama mapombe, yani nilikuwa navutishwa, sio nilikuwa kwamba ninayavuta kwa kupenda mimi mwenyewe, ni kwa ajili ya wazazi, kwa kuenda kule kwa waganga kuniletea zile dawa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini namshukuru sana
Amen.